Mama yenu wako hospitali, wamepata kajali kadogo sana, wako hospitali, kujeni mumuone.
Na akawasukuma tena kwa kijiwe kilikuwa kikubwa sana hapo.
So yani aliwasimama, tukalia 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 sana, tukashikana, ilikuwa so painful. Aliniambia, woi, tumeachwa tumeachwa, tumeachwa wallahi. Hivyo ndivyo kulienda.
Mochari tukawachukua, tuka pay the last respect. Naekelewa na unaambiwa guy, aki unaona hata machozi haezi toa huyo msichana. Oh my God, ni yeye na ni yeye na ni yeye, and they concluded that machozi inaanguka, nasikia wai aki nauma, so imekaa hivi.
Nakwambia usilie.
Najaribu we macho yangu aki usiangushe hata kama chozi, lakini hiyo kitu inauma huku ndani, nasikia we haki itafika lini usiku niende tu. Huyu ametoka Mombasa na bwanake, huyu ndiye amekula wazazi. Sema tu wazazi ni God ya pili, ati unaambiwa sasa umewakula how? And they concluded that.
Guys, welcome to my YouTube channel as this Standard Media. Tuko hapa na Mercy. Mercy nani?
Mercy Kirago.
The Tales of Mercy Kirago part 2. Tulikuwa part 1 akawakufa kuna story ilikuja hapo ndiye alikuwa anataka kutuambia na mimi sitaiongea. Kwa hiyo process wazazi wake walipata accident, kupata accident kukakuja. So the story tulikuwa tunangojea hata haikuongelewa part 1. So ndo tunataka kuipata kwa hii part 2. Msikie baadaye aliongelewa nini ama nini kiliongeleka kwa wazazi wake kupass. Ulikuwa mwaka gani Mercy?
Back in 2019.
2019. Hapo ndo wazazi wake walikufa, Mercy akiwa Mombasa akiwa na familia yake huko. So akapigiwa simu akaambia wazazi wake wamekufa. But there's a story inside that wazazi wake kukufa. Na hiyo story ni Mercy ako nayo. Mercy, sasa watu wanakuona na umeanza kukujua. Leo umeonekana ukiwa mrembo.
Asante.
Leo umeonekana ukiwa mrembo. Okay Mercy, sasa unaweza tuambia what happened ama umeamkaje kwanza?
Vizuri sana, niko poa.
Sasa tumepatana hapa tena. Sasa nataka tuendelee na story yako. Juu tulipromisiana tufanyie watu part 2 na ndio tumepatana, so tunaingia part 2.
Yeah.
Sasa tu tupea story. Tunaendelea tu. Sasa tulikuwa tumefika pale ulituambia mazishi ikafanyika hapo watu wakiongea. So nataka uanze from mazishi kufanyika, kwa hiyo mazishi sasa kuendelea.
Okay. Sawa.
Yeah.
Okay. Walizikwa date 20 27. So tukaenda mochari tukawachukua, tuka pay the last respect na tukaenda hadi nyumbani. Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanawajua, so kulikuwa yani kumejazana hivi hadi wengine wako na hata space, watu wamejazana sana.
Watu wengi, yeah.
So mazishi ikafanyika, mahubiri, mambo mingi.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimeketishwa chini hiyo before hiyo siku
Ukaketishwa na nani sasa?
na wanawake wengine hapo, they told me, "Mercy, we hufai kulia na usijaribu hata kutoa drop moja ya machozi. You are the oldest here, the eldest."
Wewe ndio mwambie usilie.
Usijaribu.
Reason ya kukataza usilie, wewe mwenyewe unajua what was the reason behind mbona wewe usilie. Juu ni wazazi wako na wewe ni first born. Mbona usilie?
Mimi nilijaribu tu kuambia I have to cry, but walisema show that, onyesha brother zenu, brother yako na sister yako amjaachwa, yani
Vibaya, sasa usilie.
yani be strong for them.
Au kulia.
Walai sikulia, niling'ang'ana kabisa, niling'ang'ana aki, nilikuwa na meza tu machungu hivi, machozi inaanguka, nasikia wai aki nauma.
Ukakaa calm kabisa.
Kwanza nikiona sasa picha hivi ziko hapo na imagine ati bye bye, aki sitawaona he. Nilikuwa nasikia tu we, yani it's the worst feeling in the world. So function ikafanyika, wakaenda wakapumzishwa.
Mazishi ikafanyika.
Sistangu ndiye alikuwa anaokota huko kwa vumbi.
Sister yako last born.
Huyo alianguka.
Saizi ako na miaka ngapi?
Ako 20, ni 20 years sahi.
Ako 20 years saizi.
Ako 20 years. Brother yangu pia alitiririkwa na machozi, but unajua yeye anajaribu kujikaza kimwanaume, mwanaume hafai kulia pia, lakini hakuna mtu alimwambia. Sana mimi mi nilikuwa na kaa zombies.
Unaona zile zubi za nini za DJ ya Flo zinaangaliaga hivi tu. Mi nilikuwa nakaa hivi, macho ime, yani ni macho imekaa hivi.
Wamekwambia usilie.
Najaribu we macho yangu aki usiangushe hata kama chozi. Lakini hiyo kitu inauma huku ndani, nasikia we haki itafika lini usiku niende tu nijifiche nilie tu, yani kama sionekani.
Ulie sasa.
We sasa tu nikameza hiyo machozi, function ikaisha na basi watu wakaenda zao. Sisi tukaachwa na my relatives, close relatives wa familia waliachwa huko. Ndio at least watu pange pange kidogo. Haya, kuachwa ndio tukaambiwa sasa nyinyi mtabaki huku na anko yako na some of cousins watushikilie kidogo tuanze kuwa normal juu aki hatukuwa normal.
Kuwa normal, kuwapea hopes kama familia sasa, kuwa back up kiasi kimaisha.
Aki hatukuwa hata normal. Hadi kukula mtu alikuwa anashinda unakula. Yes, food iko hapo, manyama, machapati, lakini wallahi au unaziangalia hivi hata unasikia umeshiba yote.
Lakini huna nguvu ya kula, appetite hauna. Hapo hivyo ulikuwa na watoto?
Hapana, nilikuwa na mtoto mmoja first born alikuwa, lakini hata sikuwa nashughulika mambo yake.
Uko na watoto? First born.
Mi kazini zangu walikuwa wanamchukua kutoka asubuhi, wanamlisha, wanamuosha, wanamfanyia kila kitu juu mi hata nilikuwa nakaa kama a mad person. Yeah.
Sasa tuendelee Mercy. Hiyo ni siku ya mazishi na siku ya kwanza na ya pili. Tuendelee sasa from there, tukuje mbele siku ya tatu, ya nne.
Okay. Sasa watu wameanza kurudi kwao, wengine wana magari zao. Haya, hapo ndipo nikasikia story sasa.
Kaanza kusikia story.
Nikaanza kusikia story. Ha, one of my close cousins aliniambia, wacha nikwambie kenye kilikuwa kinaongelelewa huku wakati wa mazishi. Wa?
Hiyo siku ya mazishi sasa.
Hata before mazishi watu walikuwa wanasema huyu Mercy huyu ametoka Mombasa na bwanake. Huyu ndiye amekula wazazi.
Wewe ukiwa Mercy.
Ati imagine mimi. Hey, hey. Tito, imagine ati mimi ndiye nimekula wazazi wangu. The only hope of my life. The only ni ndio naweza sema tu wazazi ni God ya pili. Ati unaambiwa sasa umewakula. How? How? Imagine sasa unaekelewa unaona hata machozi haezi toa huyo my God ni yeye na ni yeye na ni yeye, and they concluded that.
Guy ana oh my msichana.
Mercy, pole. Naweza ongelewa mob, lakini kama unajua sio wewe, sio wewe Mercy. Sio wewe Mercy. Unaona?